Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Naomba sasa turudi tuketi. Turudi tuketi.
Tubariki watoto wa Tanzania.
Maaskofu asanteni, turudi tuketi. Naomba sasa tukae chini kwa dakika chache.
Moja moja, mwenye mamlaka na asiye na mamlaka, tunaomba neema yako iponywe nchi yako, uihuishe nchi yako, uitetee nchi yako, uipiganie nchi yako, uirehemu nchi yako. Baba, afya zetu tunazileta kwako, maisha yetu tunayaleta kwako, viongozi uliotupa tunawaleta kwako. Tunaomba kama Sulemani, uwape akili na hekima kujua kuingia na kutoka, kukubali jambo na kulikataa jambo. Ee Mungu, irehemu Tanzania. Tunaomba Wizara ya Afya ukatupe mtu atokaye kwako. Wizara ya Madini ukatupe mtu atokaye kwako. Wizara ya Kilimo ukatupe mtu mwelewa atokaye kwako. Wizara ya Fedha ukatupe mtu atokaye kwako. Iponye nchi yetu, ponya sarafu yetu, ipe nguvu sarafu yetu, madini yetu, dhahabu yetu, fedha yetu, chuma yetu, uranium yetu, almasi yetu, tanzanite yetu, ikaibusti fedha yetu, sarafu yetu, ipe heshima, ipe heshima, ipe heshima, ipe heshima. Ninaomba, nimekumbushwa jambo hapa, wakuu mtakumbuka, alikuja nabii mmoja mkubwa Tanzania akasema hivi, Mungu anasema, ni Uebert Angel, akasema Mungu anaonyesha mto unaanzia Afrika Magharibi, unaingia Arusha, unaingia Dodoma, unaingia Dar es Salaam, uamsho wa ajabu, na umezungumza sana hapa. Hebu tuombe Mungu mchakato wake usitupite. Naomba tuombe Mungu anafanya mchakato wa kubadili Tanzania kama alivyotabiri hapa. Tumwambie Mungu asitupite. Naomba kwa maneno yako usitupite. Hebu mwambie Bwana, niko hapa. Baba mwema, una mchakato wa kuleta mapinduzi katika kanisa lako la Tanzania. Ninaomba usitupite. Naomba usitupite. Naomba usitupite. Naomba usitupite. Naomba usitupite. Naomba usitupite. Ile nguvu ya unabii, ualimu, uinjilisti, utume, huduma tano, karama tisa, tunda la Roho, usitupite. Tuwe na mchango chanya na majibu ya kweli kwa maswali ambayo Farao hana majibu yake, Nebukadneza hana majibu yake. Mungu, jitwalie wanawake na wanaume kwa kizazi hiki, kwa taifa hili. Ee Mungu, uliponye taifa lako, uliponye kanisa lako, utukumbuke. Tunaishi nyakati za